Mimi kinachonisikitisha ni kwamba yani huyu bwana Prophet IPM, wanaume wako kwenye kikao guys. Nachoambia wanaume wote wako kwenye kikao muda huu saa hii ninavyokuambia. Wanaongea nini? Wanaume kukutana wengi hivyo wanaongea nini? Wanataka kutuua au wanataka kitu gani? Sasa hivi wako kwenye kikao, ila ninachomshukuru Mungu kwanza wameambiwa wasitupige, tupigwe tu na hela. Yule baba hapo kanifurahisha, akasema wanawake tupigwe na hela, na akasema mwanaume tafuta hela, kwa sababu mwanaume usipokuwa na hela hata nguvu za kiume haziwezi kukaa, zinaondoka baby, zina fly, zina run away, zina fly out. Wanawake jiandaeni. Wanaume wako kwenye kikao muda huu, wakati kama huu. Kama unajijua una mdomo, leo anapokuja huyo bwana, hebu mpokee kwa magoti na vigelegele. Ukiona haifai, unajua unamdharau tu huyo mume wako. Leo hebu fiat up, stay low, pray, become, behold. Maana hatujui walivyofundishwa, kama wamefundishwa uangamia, wamefundishwa uharamia, lakini wanawake jitahidini. Tunamuombeni mtu akuja kuanzisha kikao cha wanawake, maana ligi sasa hivi kama imekuwa very serious. Wanaume wana kikao, wanaume 7,000 wanakutana da, wanaongea, wanatudiskasi. Hapana. Kuanzia asubuhi najing'ata, kila nikisema najing'ata ni nini, kumbe tunaongelewa. Wanaume wako kwenye kikao this now, this time, right now wanatuongelea. Ila nilichoshangaa wameambiwa wapigie wanawake zao wawaombe msamaha kwa sababu wanaume ndo wana cheat. Kuna jinsi kama IPM kuna muda yani anajua kabisa kwamba wanaume ndo wanaongoza kwa kucheat. Kwa hiyo kuomba msamaha ni kitu cha maana, lakini kuna vingine hatujasikia. They are discussing about us. Wanamchambua kiumbe ambaye ni mwanamke. Na mumeo ameenda kwenye kikao cha wanaume. Attention!